Kanisa katika jina la Bwana Yesu. Basi tunamshukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu kwa nafasi hii ya kipekee ambayo ametupa. Kuna matangazo mawili ya ndoa, ambao moja ni mara yake ya kwanza na la pili ni mara yake ya tatu na ya mwisho. Amen. Leo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021. Hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu David Mwakera Chilaga na dada Chidodo Kalume Changare. Ndugu anaishi Zia Ragongo Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Zia Ragongo Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Chilaga Mwakera Mwangoma na mama yake ni Chizi Bundi Mangale wa Zia Ragongo Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Busa Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Busa Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Kalume Changari Rai na mama yake ni marehemu Mbeyu Mwanzegele Kalu wa Busa Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mwakijembe. Leo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Isaac Mwatia Mutoko na dada Margaret Kadzo Kazungu. Ndugu anaishi Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Mukuyuni Bungoma katika gatuzi la Bungoma. Baba yake ni marehemu Francis Mutoko Matanga na mama yake ni Mary Mwainzi Mutoko wa Mukuyuni katika gatuzi la Bungoma. Dada anaishi Nyali katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Gede katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Kazungu Ndeje Jira na mama yake ni marehemu Nzingo Ndeje wa Gede katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mtwapa. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa yeyote katika ndoa hizi mbili, tunaombwa kwamba neno hilo au jambo hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu, ili maharusi hawa wakapate kusaidiwa, wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayoyaendea. Amen.